Alaikum salam, kaifa?
Waalaikum salam, kaifa hali?
Alhamdulillah.
Mashallah.
Mashallah.
Mambo mazuri lakini mko poa eh?
Shukuru Mungu. Yes.
Karibuni kwenye uwanja wetu wa mazoezi.
Asante.
Kwanza niwashukuru kwa kuja kutembelea na kujua kwamba nini kinachoendelea. Ni session yetu ya mwisho mazoezi ya leo jioni, kwa sababu Mungu ajalie salama, inshallah leo usiku tutasafiri. Kwa ujumla maandalizi yako vizuri, tunaendelea vizuri. Majeruhi ni wale wale ambao walipata majeruhi tukiwa kwenye mechi za majaribio Zanzibar, ambaye ni Banda, jina lake bana. Haya. Almuhimu kuna majeruhi wawili wale ambao toka Zanzibar. Jina lake Hakimu sio tena jina lake. Kingine ni mwanangu Shomari bado anaendelea kupata matibabu na anaendelea vizuri, kwa hiyo naye pia kwenye kikosi hata kuwepo. Lakini jambo jema ni kwamba majeruhi wengine wakina Otara, Kanute, alhamdulillah wako kikosini na wako vizuri na wanaendelea na mazoezi. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba mazoezi yanaendelea vizuri. Tunaenda kucheza mechi yetu kesho kutwa. Tunajua, tunafahamu na tunaelewa ni mechi ngumu, tunaenda kucheza away, lakini kwa kuelewa hilo na kufahamu hivyo, basi maandalizi ya kucheza mechi hiyo ngumu kwa asilimia kubwa imekamilika. Inshallah tuombeane dua, heri itapatikana.
Hao ambao.
Lakini niseme kitu kimoja ni kwamba wote ni vijana wangu, ni wachezaji wangu. Kwa hiyo unapomkosa mchezaji wako kwa maumivu, kwanza inauma kwa sababu unamkosa kwenye mazoezi, unamkosa kwenye jukumu hasa ambalo la kutimiza wajibu wake. Lakini kwa ufupi ni kwamba waliopo wanaweza kuziba mapengo hayo, wala hakuna shaka. Kubwa ni kuwaombea tu wale wapate nafuu mapema, ili warudi kwenye kazi yao, kwa sababu wale wamesajiliwa na Simba kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo wanapata majeruhi kidogo, kama mwalimu unastuka kwa sababu ni wanao wale pia. Kwa hiyo akikaa mbali kidogo, lakini wanaendelea vizuri kwa kweli, naamini kabisa very soon tutakuwa wote pamoja.
Mwalimu, kukosekana kwa mtu kama Shomari Kapombe huwa inakulazimu kubadili mfumo wako ama style ya kucheza kwa sababu yeye hayupo ama
Hapana, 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 kwa sababu najua unaijua Simba inavyocheza na mnacheza hivyo. Mbadala yake yupo kijana Israel, yupo anacheza vizuri, na pia kwenye position hiyo mtu kama Nyoni anaweza kucheza position hiyo. Kwa hiyo hatubadili sana kutoka kwenye ile mfumo unaocheza, kwa sababu siku zote kwenye mechi inategemea. Ukiacha mifumo, kuna kitu kinaitwa game plan. Game plan ina depend na yule opponent wako unayecheza naye. Uzuri wake uko wapi, mapungufu yake yako wapi, kwa hiyo game plan yako ni nini? Kwa hiyo unaweza kwenda shingilio watu kuna midfield watupu. Lakini kwa sababu ndio game plan kutokana na yule mpinzani wetu anacheza vipi. Ni kweli unapokosekana na mchezaji ambaye unamtegemea kuna mtikisiko fulani hivi, lakini yote kwa yote ni kwamba wachezaji waliopo ni wazuri na wanaweza kutumikia Simba na wako tayari kutimiza wajibu wao. Kwanza kabisa labda nimshukuru Mungu kwa kila jambo. Haya mambo yote tunapanga sisi kama binadamu, lakini nimekuja Simba, Simba kama Simba wana malengo yao. Wana target yao wamejiwekea. Kwa hiyo mimi kama mwalimu malengo yao ya klabu nayajua. Ni kazi yangu sasa kwa kuelekeza vijana wangu nini cha kufanya, watimize wajibu wao vizuri ili timu ifike kwenye malengo yake na wao wenyewe wachezaji wafike kwenye malengo yao. Kwa hiyo kubwa ni kwamba ni challenge, naikubali kabisa challenge nzito. Wana Simba wanaitaka hiyo kitu, na mpenda soka kweli kweli Mtanzania anapenda mafanikio hayo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Naamini kabisa kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa, lolote linawezekana. Na kwa maandalizi haya na ari walionayo vijana, naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanya vizuri, na huko ambapo tunakusudia kufika inshallah tutafika.
ambao umeshaiweka inaweza kawa na kunyima raha kwamba mchezo huu utakuwaje.
Bahati nzuri mimi siendi na records, na kwenda na mipangilio yetu. Tunataka nini, timu inataka nini, klabu inataka nini. Kwa hiyo matokeo yanapotoka yale unashukuru alhamdulillah kwamba yatimia ile inavyokwenda. Lakini ukisema uende kwamba kuna siku na clean sheet, sijui kuna clean sheet kitu gani, hapana. Kishamalizika ile ishamalizika. Sasa hivi tuna focus kwa hii mechi ziko mbele yetu. Tunafanya nini ili tuweze kupata matokeo mazuri? Hilo ndilo kubwa.
Na wamesema wao wako tayari kumzalisha Pitso Mosimane mpya kutokea Simba.
Mimi niseme kitu kimoja. Tumekuja kufanya kazi.
Na technical bench nzuri. Unajua ukiwa labda leo niseme wazi kabisa, watu wengi wanaficha ficha. Na mchezo wa mpira hutaki kuficha ficha. Tuwe wazi, tuwe kweli. Nina technical bench nzuri. Mwalimu niliye naye si msaidizi, ni mwalimu. Kwa hiyo hiyo peke yake inanipa mimi faraja ya kufanya kazi. Matola amekuwa ni sehemu kubwa sana ya mafanikio haya ninayopata. Kwa hiyo niwaambieni kwa dhati ya moyo wangu na ukweli, ninaye mwalimu mwenzangu mzuri ambaye tunafanya kazi hii kwa kujua kabisa kwamba tuna wigo wa watu wengi nyuma yetu wakitutegemea kwamba tunataka nini. Kwa hiyo ni challenge, nalikubali ni challenge, lakini siku zote usikimbie challenge, ibadili kuwa fursa ile, ushindane nayo, mwisho wa yote utafika kule ambako unakusudia kufika. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, niwaombe wa Tanzania, wapenzi wa soka, basi hii imani ambayo wametupa sisi, basi waendelee nayo, na sisi tutajitahidi kufanya kadri ambavyo tunaweza, na kiko ndani ya uwezo wetu tutafanya, na kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanikiwa.